Sawa, Kipala tayari. Kipala anasubiri alipo mshahara wake tu aondoke. Hapa anachosubiri zile haki zake tu wamalizane aondoke. Lakini Kipala tayari barua tayari kishapewa.
Mechi mbili tu ndo namfukuza kocha.
Uvumilivu, unajua kuna watu walijichukulia kwamba Yanga Afrika mpira kaundiwa Yanga Afrika. Anafungwa Brazil anajua kuchezea mpira. Anafungwa Uingereza aliunda sheria za mpira, usifungwe wewe nani? Kama mtu anasubutu kabisa kusema alikamu kwamba Yanga haitafungwa mpaka ashuke Israeli. Sio kitu cha masiala, kufuru hiyo. Yaani hiyo ni kufuru. Israeli kashuka kweli. Siku michezo na Israeli katoa roho yake.
Shida ni mechi mbili tu.
Ndio hizo mbili katoa Israeli, katoa roho. Israeli kashuka katoa roho Yanga. Maneno ya mfalme wa soka marehemu Pele yamejibu mechi hizi mbili kwamba mfalme wa soka marehemu Pele alikuwa anasema mpira ni dakika 90, mpira unadunda. Na kweli ili kwa kumuonyesha kwamba mpira unadunda na mpira dakika 90 umedundia kwake mechi hizi mbili za Azam na Yanga, ili mdomo mdomo watu wa Yanga na msemaji wao waache, huu ni mpira, mpira sio maneno maneno.
Wanasema ya kwamba nyinyi mmezoea kufungwa ila wao hawajazoea, ila hiki wanachokumbana nacho kumbe ndio mara zote huwa inawauma kiasi.
Hakuna mtu aliyezoea kufungwa wala hakuna mtu aliyezoea kushinda. Sawa sawa, mpira una matokeo haya matatu: suluhu, kushinda na kufungwa. Sawa sawa, lolote kwenye mpira linaweza kutokea, inategemea siku mmeingia kiwanjani, wachezaji wako wameamkaje kiutimamu wa mwili na wale wengine wameamkaje kiutimamu wao kwa 100% ya mwili. Unaweza kukuta wengine wameamka utimamu wa mwili 100%, nyinyi mmeamka kiutimamu wa mwili timu yenu pengine 60% au 70%. Mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya kosa kwa sababu utimamu wako wa mwili mtu atakuadhibu. Sawa? Sasa maneno ya kusema sijui nini ndicho hicho kinachokuja sasa hii. Na sio hii, atafungwa zaidi ya mechi 7 hapa mfululizo.
Pale KMC alipotoka.
Nasema hivi, huko anakokuja atafungwa zaidi ya mechi 7 mfululizo. Tutahakikisha anafungwa tu.
7 mfululizo.
Nasema tutahakikisha anafungwa mpaka Hersi amfukuze Hersi. Sio Gamondi amfukuze, mpaka Engineer Hersi amfukuze.
Yaani mpaka
Hiyo Hersi, Engineer Hersi afukuzwe. Sio kumfukuza Manara, Engineer Hersi, sio Gamondi tu. Mpaka Engineer Hersi amfukuze. Ndio watapita kidogo.
hapo Hersi ana nini Hersi ana nini? Yaani mnakaza mpaka Hersi afukuzwe.
Mpaka afukuzwe. Kwa sababu naye kidomodomo, kidomodomo kingi. Yeye anajua mpira na nini, kejeli kejeli na nini.
Kwani tukienda kiwasilia haujui?
Anakuwa mpira anajua wapi bwana? Mpira anajua wapi? Angekuwa anajua mpira angeenda kuokota kina Chama. Unafanya usajili wa kishabiki. Angekuwa anajua mpira angeenda kuokota mtu hana mkataba. Mchezaji wa Kongo mzuri anazurura mjini hapa, hana hata mkataba na timu. Wewe unakwenda kuokota mtu anayejua mpira. Wewe ushasikia Perez kaenda kuchukua Ulaya, kaenda kuchukua mchezaji na timu? Perez yule pale wa Real Madrid. Sawa sawa, umeshasikia hilo? Umeshamsikia Clatous Magoli kaenda kuokota mchezaji ana timu? Vyuma hivyo hapo unavyokuta kina huu wao. Sasa mtu asiyejua mpira anaokota tu. Sawa? Anaokota tu. Sawa?
Mzee wangu tumalize na hili hapa hili. Tulishawahi kuzungumza mimi na wewe ukaniambia Kamara ni bora kuliko Djigui Diarra. Kamara
Ni bora kuliko ni Diarra.
Kweli?
Kabisa. Si unaona mambo hayo? Shida ilitokea kwenye mambo ya mpira yanatokea
Nyinyi wana Simba mnaelewa huwa inatokea.
baada ya Coast kusawazisha magoli. Sawa, Coast kusawazisha yale magoli mawili.
Yale mawili.
Wachambuzi akiwemo Hans Rafael, mimi namuita mchambuzi mbovu, mchambuzi takataka. Anapenda sana kutaka kutuletea kejeli Simba kama anatumwa, pengine vile anaopewa kutaka kuletea, kutaka kuhujumu Simba. Hawezi. Yeye mtu mdogo sana Hans Rafael.
Sasa hivi anawaambia Yanga ni mpito tu unapitia.
Sasa
Kila timu lazima ipitie.
Kwa Simba kuiona hiyo. Hakuona huo mpito. Leo anazungumza huo mpito. Sawa. Sasa basi wakakaa na kuzungumza, Kamara sio golikipa. Kamara kafunga goli la mbali. Tunakuta wakina Peter Schmeichel walikuwa golikipa bora duniani. Walikuwa wanafunga goli kama yale. Sawa. Wakina Oliver Kahn. Oliver Kahn amefunga magoli mawili 2002 World Cup final na Ronaldo. Magoli mawili anamfunga. Mpira mmoja unakuja, sawa, mpira mmoja umekuja chini, atakuja cha chini, ukadunda hapa, umerudi hapa, Ronaldo anasukumiza wavuni. Wakati alikuwa golikipa bora duniani. Sawa sawa. Juzi Diarra kafunga goli 3, hatujawasikia. Tangu juzi sisi radio hatujasikia kimponda Diarra. Sasa kwa sababu ya chuki zao na klabu ya Simba,
Na Azam akafungwa na moja.
Hakuzungumza Diarra. Kwa sababu juzi kafungwa magoli matatu atakutikisa tikisiki Diarra. Yaani utafikiri kama gandisho la umeme.
Kafungwa?
Kafungwa ile magoli matatu hata kutikisika. Hata angalau kudanganya ndio nidondoke hivi hakuna.
Kaganda.
Mipira ilikuwa inapiga TBS ile.
Akaganda.
Mipira ilikuwa inapiga TBS.
Akaganda kama.
Kaganda kama kawekwa na umeme. Sawa sawa. Alafu mtangazaji anasema Tabora United. Tabora United. Masalanga, mchezaji Masalanga na password za Diarra anazifungua kama anavyotaka yeye. Au kumsikia?
Nimsikia.
Au kumsikia? Baraka Mpenja anazungumza maneno hayo. Sawa. Sasa wasiwe wanachambua kishabiki. Kwenye ukweli wazungumza ukweli. Sawa sawa. Mimi kama mimi sisemi Diarra kufunga magoli matatu ni mbovu. Yanatokea tu kwenye mpira. Ukiwaiwa timing unafungwa. Ila wao waache kuponda ponda. Sawa, vitu vya Simba kuvipondea pondea. Sawa, kwa sababu pengine wanapewa bahasha wakienda pale Samora, wakipewa vibahasha bahasha basi wanaiharibu taaluma ya habari. Miaka ya nyuma, sasa hivi watu wa habari ni wengi zaidi, ila habari ni chache. Miaka ya nyuma habari zilikuwa nyingi, lakini habari zilikuwa nyingi, waandishi walikuwa wachache. Tulikuwa tuna mtu mmoja, mimi nafikiri utakuwa unamsikia tu, pengine wewe sio umezaliwa kisha kufa, James Lende alikuwa anaandika gazeti la Mfanyakazi. Sawa? Lile gazeti la Mfanyakazi siku ya Jumamosi, lile gazeti unaweza kuweka hata wiki tatu au hata miezi mitatu unalisoma tu. Zile habari ulizoandika pale miezi mitatu iliyopita unachukua unauliza, kila ukisoma utafikiri kama habari ameziandika leo. Kwamba zilikuwa zinaandikwa habari kwa weledi kabisa. Lakini sasa hivi unakuta habari zinazoandikwa za ovyo ovyo. Hapa kichwa cha habari kinasema hivyo, ukienda ndani kuna kitu kingine kabisa. Sawa sawa. Mchambuzi anakaa kabisa kwenye radio. Anakaa kabisa kwenye radio, anaudanganya umma. Anazungumza za uongo, anaudanganya umma. Anapotosha habari. Sasa nini kazi ya habari? Sawa, makazi ya habari ni kuelimisha watu. Ndio kazi kubwa. Sio kudanganya watu, sio kutia uongo. Sasa tunawaomba waache. Simba hii itawatesa sana safari hii.
Simba bingwa
kabisa. Kabisa. Nasema kabisa. Yaani mwenyewe ajisalimisha apeleke pale mapema. Alipeleke mwenyewe mapema, sio TFF alipeleke pale mapema jamani. Mmerudi wenyewe wenye kombe lenu wa kimataifa. Kwa sababu napiga huku napiga kule.
Yaani hiyo ni vipi?
Nasema hivi napiga huku napiga nje. Huko shirikisho. Maka ndo zote mbili nadondosha nyumbani safari hii. Ndo zote mbili. Nachukua ile nachukua hii.
Yaani huku unakinda Jumamosi huku unakinda Jumatatu.
Algeria huko. Sasa shughuli sio mchezo kaka.
Watatoboa sasa dhidi ya Al Hilal.
Watatoboaje? Ibenge kashasema kwenye ukurasa wake ukuona. Ibenge kasema hivi, kabla tujacheza tukachukuliwe sample wote wawili.
Mkachukulia?
Wakachukuliwe sample kwanza. Kabla hajacheza wachezaji wa Al Hilal, wachezaji wa Yanga wote. Hasema wachukuliwe wa Yanga tu na wa kwake. Sawa, ili kujiridhisha wachukuliwe sample. Sawa sawa. Na tukimaliza mpira turudi tena kuchukuliwa sample. Maka unaweza kuja ukala ile madudu ya half time, baada ya half time na kula ile kurudi kule damu bado iko inachemka tu. Unakimbia hivi. Sawa? Watu wazee kama wale wanakimbia kama mtoto wa darasa la 3. Nguvu tunazitoa wapi? Hizi nguvu tunazitoa wapi? Umri wangu mimi leo hivi nikimbie kumshinda kijana wa form 1, nazitoa wapi nguvu hizo?
Kuna vitu utakuwa unaongeza.
Watu wamecheza kule ASEC walikuwa hawana mbio kama zile. Mbio hizo wamekuja kuzitoa hapa Tanzania. Vyakula au nini? Kumbe ni maujanja ujanja tu. Juzi mmeona wenyewe kule kamera zinafungua matambara, lakini bado kumbe zile taa ni kamera nazo. Watu wanatobolewa sindano, mnaona. Masilinja silinja mmeziona pale na matikiti. Basi aibu hii. Timu kubwa kama ile. Sawa, wenyewe kama wenyewe wanavyojiita timu kubwa, unakwenda kuonyesha vitu vya ajabu kama vile. Sawa. Na shida yote kubwa ni chama cha mpira. Shida kubwa ni chama cha mpira ndio kinalea uozo huu. Wadau tumelalamika tangu mwaka jana, lakini hawashughulikii. Bodi ya ligi haishughulikii. Sasa kamera zinakwenda kuumbua pale. Kafu wameona ile kitu. Sawa? Kafu wameona ile kitu. Kwa hiyo Kafu hawatakuwa na mchezo kwenye mechi zao. Lazima watafuatilia sana kwa sababu yale zile clip zimeruka. Watu wengi wanaona huko. Sasa inaonekana kama bodi ya ligi na chama cha mpira cha nchi hii kama kimenunuliwa na Yanga. Yanga anafanya anavyotaka yeye. Hafanyi kitu.
Hafanyi kitu, yani hafanyi kitu. Wanataka wanavyotaka wao. Tumepiga kelele hapa. GSM anadhamini timu 7, timu 8. Wanajaribu kutudanganya, sijui Emirates alifanya hivi. Emirates hana timu.
Kuna timu
Emirates mdhamini tu. Hana timu yeye, yani anaidhamini yeye kama yeye. Kwamba hii anailipa mshahara, anafanyaje? Ananunua wachezaji, yeye anadhamini tu matangazo yake.
kuna hisa anatoa.
Unaona?
Mzigo utanatoa.
Lakini huyu ana timu naye inataka point kwenye ligi. Anadhamini timu 7, timu 8, alafu mnaangalia tu.
Kaona nyinyi mnasadiki kwamba GSM alisahau kwenda kuidhamini Tabora United.
Inawezekana. Inawezekana. Unasikia? Inawezekana. Lakini kwa sababu hapa mafungo litatu, nafikiri tayari uongozi wa GSM ushakwenda Tabora. Bwana, tafadhali chukua hii. Kile ulichoniaibisha pale sicho. Utasikia na yeye imedhaminiwa. Haipiti wiki mbili utasikia imedhaminiwa. Utasikia imedhaminiwa hapo.
Tabora.
Sasa huu mpira, chama cha mpira mnasimamia nini? Labda tuwe kweli, tueleze. Huu mpira, chama cha mpira kazi kusimamia sheria zote za mpira zote na FIFA duniani. Sasa kama vitu sheria hamsimamii, watu wanafanya wanavyotaka wao. Wanaweka masirinji, hatujasikia tamko mpaka leo. Sawa, hatujasikia tamko mpaka leo. Unasikia? Tumeona juzi pale Diamond kampiga mtu pale, amempiga kitambi pale ngumi.
Kichwa.
Unasikia? Kapiga mtu pale kocha mkuu wa Yanga. Kama masaa 72 mpaka leo. Leo tangu imecheza wale Singida na wao masaa mangapi yamepita? Hatujasikia tamko lolote.
Sio sasa.
Lakini ingekuwa ni Ulaya pale pale usiku ule ule inatoka tamko. Kwa sababu wanaziheshimu sheria. Sheria mmezitunga wenyewe na wewe wenyewe ndio. Lakini hapa hakuna.
Eti ameisha? Mwisho kaisha?
Na ni yeye
Kijana wa dada ameisha?
kijana wa dada, sio yeye tu. Mbona umwambie na Pacome? Sawa sawa. Mbona umwambie na Pacome?
Pacome si mnamtaka? Pacome si mnamtaka na nyie?
Mbona umwambie? Haya ni maneno propaganda. Tubiki Pacome namtaka tena wa nini bwana? Nina chazi ya ua.
Ahmed Ally mwenyewe amethibitisha faili lake liko Msimbazi.
Nisikilize.
Kama itawapendeza.
Unajua msemaji wetu Ahmed Ally ukimuuliza naye atakujibu kutokana na ulivyomuuliza ili akufurahishe.
Akaweka kuna neno kama itawapendeza.
Sawa. Ahoua na Pacome wanatoka nchi moja wale. Ahoua na miaka mingapi?
21 sijui kitu.
Pacome na miaka mingapi?
29.
29. Maana swala la kuitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast hilo halipo tena. Lakini Ahoua ana mategemeo wakati wote atakwenda kucheza timu ya taifa. Sasa namtaka tena mimi Pacome wa nini? Nataka Pacome mimi wa nini?
Au Pacome yule mnayemuona anakuwa ameongezewa na dawa zingine.
Nasema hivi, Sinza zamani ilikuwa Kinondoni, Magomeni, Ilala, ukitupwa hapo umekwisha. Sasa hivi Sinza kuna warembo kwa kaka balaa, ukitupwa hapo umekwisha, utasahau familia yako. Ndio yale pale penalti hapa na hapa, hata mguu hauna hata nguvu. Kipa anaichana anaichukua kavu kabisa kipa namna hiyo, sio kwamba apangue, yaani kaidaka kavu kabisa namna hiyo, maana mpira huo miguu haina nguvu tena.
Uloto hapo.
Dada anammaliza joint za zimeuliwa joint. Sinza hapo sio mahali pa mchezo, sio pa mchezo.
Kuona nyinyi mnahusika.
Na sisi tunasema hivi, anachokifanya dada kitu kizuri sana, sawa. Anachokifanya dada kitu kizuri, kwa sababu kodi zetu, hela anayoipata hapa ile kijana isitoke tena nje, ibaki hapa hapa, akiondoka hapa ibaki hapa hapa. Jambo zuri sana. Na ndio maana kutaka Ulaya, ukienda kufanya kazi Ulaya, kodi zinakuwa nyingi, hawataki hela yao nyingi urudi nayo kwenu. Wakisha yeye unabakisha pale pale, na ndio anachofanya dada. Yaani dada anafanya vizuri, na madada zetu waendelee kuivamia kambi ile ili wakazichukua zile pesa zibaki hapa. Tuna kazi nazo, tuna kazi nazo kuijenga nchi.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.